Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Unachukua ya nini?
Siwachane na hii
Unachukua ya nini?
Simu
Unachukua ya nini?
Utulie nisome.
Unachukua ya nini?
Sikiza tu.
Anachukua ya nini?
Wacha tu nisome.
Anachukua ya nini?
Si uache tu nisome hii simu.
Leta simu. Niachilie simu yangu.
Unachukua ya nini?
Niachilie simu yangu.
Unachukua ya nini? Wewe ni mkora.
We mama, usijaribu kuniweka kofi.
We.
Nitakurusha huko kwa hiyo maji.
Urushe nani?
Wewe.
Urushe nani?
Unaona venye unatoshana?
Mkora wewe.
Unaona venye unatoshana? Nitakurusha huko kwa maji.
Rudi hapa. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV and the team and other people. Now we are here. This is the time tumeweza kukuja hapa. We want just to sanitize the phone of Monicah. Tunataka tu sanitize simu yake Monicah, tuone ni Monicah ameficha nini kwa hiyo simu. Na kama hajaficha kitu ni sawa. Na kama baada ameficha kitu ni sawa. But tunataka tu confirm Monicah ako na nini kenye Monicah ameweza kuficha. And before we continue, mama, mimi hii ni TV yetu. Ni TV ya wananchi, ni TV ya kila mtu. I normally give a chance kwa mtu aweze kama Monicah, kama tu kuna mahali umekosea, ukaona we mwenyewe hii kitu umefanya vibaya, na unaweza consult kwa mama kama mother in law, mwambie mama, hapa nilikosea ama nilifanya hii sababu ya hii na hii. Mama is here na tunataka uweze kujitetea. Umenielewa? Sababu tunaanza na hii ndogo, tuanze hata na hiyo kubwa, leta hii. Tunaanza na hii ndogo, hiyo kubwa inaletwa tu. Tunaanza na hii ndogo. So mama ako hapa. Na kama uko wewe mwenyewe unaona umekosea kulingana na ile mambo umefanya, ama unajua siri fulani itapatikana kwa hiyo simu ama hii, ambia tu mama, mama, kusema ukweli, mimi nimekuwa nikifanya hivi nikifanya hivi, na unisamee kwa hili na hili. Usiweze kuhati mama hapa ama kumuumiza. Umenielewa? Ndio hiyo. Ukitaka nitoke, unataka nitoke ama nikue?
Utakuwa tu ndio usikize na uniambie sasa, utajua pali nimekosea, kwa sababu unajua sasa kama ndio nimeambia mama hapo sasa hivi, sasa yenye ulikuwa umetoka, mtoto ni mtoto tu, kwa sababu mimi Sheila akipata mimba ya kwanza hakuniambia na alijaribu kuficha hii kitu sana sana, nikajaribu kumuuliza sana sana sana, na unajua fenye alikuwa alikuja akaniambia, mam, kuna namba nitakuwekea kwa simu yako utakuwa ukitumiwa pesa nayo. Unaona? Sasa fenye alitoa alipata mimba ya pili ndio alikuja kuniambia, mam, nimepata ile pesa utakuwa ukitumiwa ni ya kusaidia huyu mtoto wa kwanza. Lakini huyu Sheila hajainiambia ati huyu mwalimu wako urafiki na yeye. Kwa hivyo mimi nilichukua maneno ama nilichukua ile jukumu kama huyu baba mtoto atumange pesa za ule mtoto wa kwanza. Juu kwa sababu Sheila mwenyewe hakuniambia ile mimba ya pili ni ya huyu mwalimu. Kwa hivyo mimi nilichukua namba. Kwa hivyo ule mwalimu alikuwa anatuma pesa, nilikuwa nanunulia huyu mtoto wa kwanza vitu. Juu hata mimi hakuna kitu nilikuwa na gain kwa hiyo pesa, hakuna kitu nilikuwa nachukua ati pesa na kula. Kwa hivyo ikikuja nilikuwa nanunulia huyu mtoto wa kwanza vitu zenye anataka. Namnunulia nguo, kitu yenye anataka nambaia. Kwa hivyo mimi hakuna kitu nilikuwa na gain kwa hiyo pesa mama. Hakuna kitu nilikuwa na gain kitu yoyote. Juu mtoto baka asaidike, huyu mtoto baka akule. Na baba mwenyewe alisema atasaidia mtoto. Ningefanya nini? Kama ni wewe mama, hebu niambie kama kukue sasa mimi nimepata mtoto na nimepata mtoto wa kijana wako. Na huyu kijana sasa tuseme msichana wako amejaribu kujifichililia sana. Aseme nitakuwa nikisaidia yule mtoto. Ni akuje kwako akwambie ule mtoto ni wangu na nitakuwa nikisaidia yule mtoto.
Kwa hivyo alikuja kwako.
Mwalimu, mimi mwalimu fenye alijua sasa amepatikana na mimba ya pili. Alikuja akasema sasa mimi nitakuwa nikisaidia ule mtoto wa kwanza. Unaona? Lakini Sheila alikuwa ameshaficha sana. Sikuwa najua. Sasa fenye mimba ya pili ilipatikana ama fenye alijulikana mpaka kwa shule. Juu hataki kufutwa kazi, hataki kuharibu jina ya shule, ndio alijitokeza.
Alikuja kukuambia peke yako ama na bwana yako?
Mimi bwana hata hajui. Hajui.
Hey, unasikia, unasikia sasa.
Sasa wewe ulikuwa unataka ubaki na hii siri ukiwa peke yako.
Hajui.
Ulikuwa unataka
He,
Hakuna haja niseme anajua na
ubaki na
he,
hajui.
Ndio tunauliza, ulikuwa unataka ubaki na hii siri ukiwa peke yako.
he.
Hiyo maneno sikuwa najua itafika pahali imefika.
Na hakuniambia, akuambia bwana yake.
Na wewe kuna mtu uliambia, kwa sababu mtoto sio wako, si wa bwana yako, mtoto ni wa
Hakuna mtu mimi tuliongea na venye sasa maneno ilipatikana, mimi nilijaribu sana nifike kwa shuleni ndio police wajue hii maneno.
Ama mlikuwa mnataka akipata mtoto mtupe?
Hatuwezi tupa mtoto. Afadhali nimchukue.
Eh, ndio ulificha nini?
Badala nimtupe, afadhali nimchukue. Siwezi tupa mtoto. Na ndio si kumwambia atoe mimba. Kama sikuwa nataka hii maneno ijulikane, ningempatia pesa ama nimpeleke hospitalini atoe ile mimba, lakini sikufanya hivyo. Juu singetaka kuua.
Utapate atatoa kule wapi?
Singetaka kujua.
Na ulikuwa nakula hapo.
Baidha atoe ukule wapi?
Eh, ukule wapi?
Mimi sikuwa na haja ya kukula. Bwanangu ananitosha.
Bwana wewe unaona kashosho.
Bwanangu ananitafutia. Bwanangu na ndio nilichukua na ndio nilichukua mtoto nikuje nimlee.
Wewe ni kashosho naona.
Kama singekuwa na haja na ningekuwa na haja na mtoto singemchukua.
Hebu muite mwalimu kwanza, ni saa mnaniharibia, ni saa mnaniharibia hapa.
Singemchukua mam, singemchukua mam, singemchukua na singechukua Sheila. Kama nilikuwa najua nilikuwa na gain kitu yoyote kwa huyu mtoto ama nilikuwa na gain kitu kwa huyu mwalimu, mimi singechukua Sheila.
Na pesa ukipatiwa inaenda wapi?
Ilikuwa inaenda kwa huyu mtoto mkubwa juu wa mwalimu.
Wapi? Kwani anakula peke yake?
Wa mwalimu. Kwani alikuwa tuma pesa ngapi?
Ni ngapi?
Alikuwa tuma pesa ngapi? Si mtaona kwa simu. Mta scroll hiyo simu muende kwa M-Pesa, nitawapatia hata pini yangu muende kwa hizo message.
Ilikuwa inatumwa mara ngapi? Inakuwa inatumwa mara ngapi?
Hata nilikuwa natuma kwa mara moja kwa wiki, maybe anatuma 500.
Hebu nikuulize, nani ulipia nani school fees?
Ni mimi.
Ni wewe. Ina pesa inatoka kwa nani?
Ni mimi nilikuwa natoka kwa bwanangu.
Aya, bwanako ni mtoto wa nani?
Wa huyu mama.
Wa huyu mama.
Yes.
So kumaanisha bado pesa za huyu mama ndo zinafanya kazi.
Baba mtoto mgani?
Si ni mtoto wangu, eh?
Some mama. Unajua mama ni mwenye.
Na si ni bwanangu. Sasa alitoka kwako akakuja kwangu.
Wewe.
Alitoka kwako akakuja kwangu.
Wewe unajua kenye unaongea wewe ama umechanganyikiwa?
Huyu mtoto wako alitoka kwako na ndio alinichukua. Juu hamngekaa na yeye.
Haya, sasa in short,
Alinichukua.
Wewe nyamaza, usianze kututusi hapa.
you are trying to mean
Ah, si kutusi, naongea yenye iko.
huwa anakutusi. Huwa anakutusi.
Naongea yenye iko. Hata sijai,
Anasema ati angekaa na mimi. We,
si ndio hiyo mamu. Ndio alinichukua tukae na yeye na ndio nilichukua Sheila tukae na yeye.
So swali langu ni So swali langu liko hapa.
Kama kwa anko yake.
Unajaribu sasa kusema kwa hii simu tukitafuta hakuna kitu mbaya.
Mimi hakuna message nilikuwa natumiwa mbaya na mwalimu, hakuna.
Mbaya. Haya, kwa hiyo simu pia hakuna.
Hakuna.
So wewe usupport marriage yoyote ya saa hizi ya Sheila na mwalimu
ni mwalimu.
Mimi nataka Sheila amalize shule.
usupport?
Na mwalimu alisema Sheila akimaliza shule atamchukua kama bibi yake. Kwa sababu alisema hatuwezi tupa watoto. Na imeshatendeka mama. Imeshatendeka. Na hatuwezi tupa watoto ama watoto wateseke na wako na baba yao.
Wacha tujue mambo hiyo umeficha hapo nyuma.
Na badala sasa tuseme mtoto ama mwalimu wakufe tuende kujitokezanga ati sijui huyu watoto walikuwa wa huyu, waache wajitokeze mapema.
Wajuange mapema.
Wajuange mapema.
Ni sawa. So wewe unataka mwalimu ashikwe ama asishikwe?
Hakuna haja tufikirie. Mwalimu asishikwe, alee watoto.
Ati?
Alee watoto.
Sawa.
Juu tuseme akikufa saa hii amekufa. Ndio tutaenda kujitokeza. Mwalimu David alikuwa na watoto watatu, alikuwa na watoto wawili, kuna haja gani? Waende wajulikane pale mapema, wagawiwe chenye wanagawiwa, ama mamake apewe chenye anapewa. Ajulikane na hiyo boma.
Haya nini?
Mapema ni mapema. Hakuna haja ya kufikiria na imeshatendeka. Unafikiria nini?
Ni sawa. Hii mambo. Niletee simu, niletee simu.
Imeshatendeka.
Marcus. Vitu za nani unaiba huko?
Sasa ujue.
Nimeona mtu akikula njuku na nini na toothpick. Ama sio njuku? Eh?
Nimemaliza.
Wewe hapo nyuma ya kamera unakulanga. I wish mafans wangekuwa wanaona kenye unafanyanga.
Hawezi, hawezi.
Hawezi ona. So hii ni simu. Tuanze na hii ndogo. Iko umeweka 1 year. Ni sawa. Tuanze na haka kadogo. Mama kazi yake ni kupiga simu. Sasa karibu. Kitu tu mama amejaza huku ni messages ya M-Pesa. Unaona? Messages ya M-Pesa ziko ngapi? 1 2.
Eh, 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 eh.
Hapa tu ni M-Pesa. Tumeona hapa ni M-Pesa tu.
Na ni za mwalimu, za ticha zote.
Na bwanangu, watu wetu wanisaidia, nikikwama na wapigianga simu wananitumia pesa, bwana yangu ananitumia pesa.
Kwa
Tutaangalia tu.
unasaidiwa kwani wewe ni kiwete?
Mimi si kiwete, ndio na sasa nataka ndio nilee hao watoto wa Sheila. Walimu wakiwachukua wachukua wakiwa na afya.
Ndio watoto wa Sheila ndio wanafanya utumiwe. Hata unataka.
Mwalimu wakiwachukua wachukua wakiwa na afya. Wakati atawatesa ama watese ndio tutajua sasa kwa nini wanawatesa na wakitoka kwangu walikuwa na afya.
Kondoo wa mwitu anajua kuongea.
Hakuna shida mama. Mimi niko sawa, hata kama niko kondoo niko sawa mama.
Kuna mtu amekuandikia hapa, usinipigie kwa hiyo namba ingine sababu sitaki wajue tunaongea na wewe. Unipigie na ile ya Airtel yenye nilikuwa nimekuflash jana. Iko inbox. Usinipigie kwa hiyo namba ingine, unipigie kwa hii namba, usinipigie kwa hiyo ingine. Unipigie kwa ile Airtel yenye nilikuflash nayo jana. Huyu ni nani mnaficha nini wenye hautaki kujua uongee naye?
Huyo ni mwalimu.
Na ni unsaved number.
Hakuna haja nikudanganye. Ni mwalimu.
Sasa mnaongea nini?
Alikuwa ameniambia nisipige. Unajua ukiwa kwa nyumba huwezi ficha bwanako namba kwa simu. Kwa simu mimi naekeleanga simu yangu kwa meza. Unaona? Kwa hivyo siwezi kuambia bwanangu asichukue simu. Kwa nini nimwambie asichukue simu?
Sasa wewe ulikuwa unaambia nani?
Nilikuwa naambia sasa mwalimu ndiye alikuwa amenipigia, sio mimi nilimpigia. Sio mimi niliandika message. Unaona ni mimi nimetuma mania ametuma.
Ndio nikuuliza ulikuwa unamwambia afanye nini?
Si nilikuwa namwambia sasa ndio atume pesa ya mtoto.
Amesema ni yeye amesema.
Nisimpigie na hiyo namba.
Eh, umpigie na ile ingine yenye alikuflash nayo.
Si ndio sasa hiyo ya Safaricom nimpigie nayo ndio anitumie pesa.
Hey, unasikia sasa?
Pesa ya?
Si ya mtoto.
So wewe unakulanga pesa za mtoto wa Sheila?
Mimi hakuna akikosa kitu nampigianga.
So hebu nikuulize.
Akikosa kitu nampigianga simu.
So hii mambo yote si tukifuatilia kila kitu tukikuita kwa nyumba ya mwalimu siku ya kwanza, wewe ulikuwa unajua kila kitu kinaendelea.
Nilijua nilijua after Sheila afenye alisema mtoto ni wa mwalimu.
So you was pretending, si ndio? Na kwani alikutumia pesa kuanzia lini?
Sasa Sheila fenye alikuja akasema hii namba hii namba nimefenye nimepewa na hii namba fenye nimekuachia mama.
Mama huyu ni mkora.
Hii pesa ndio
Mama huyu Mama nikwambie, huyu ni
Hata sijui aliokotwa wapi na mtoto.
Hakuna kurokotwa.
muongo. Kwani alikuwa anatumia kwa sababu
Mama kama wewe au kurokotwa, hata mimi si kurokotwa. Wewe ulirokotwa, hata mimi sio kurokotwa.
Wewe ni anashindwa juu tu mimi siongei kaa wewe.
Shika hii.
Kwa sababu unajua unashinda nikikuongea nikushinda na maneno ndio unasema nilirokotwa. Nilirokotwa wapi? Na nilifanya vizuri.
Ndio naongea vile
Nikarokotwa nikaletwa kwako. Ufurahie hiyo.
Ningejua kitambo.
Nilirokotwa nikaletwa kwako.
Haya. Nyamaza sasa. Nyamaza. Nyamaza. Haya, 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 tumeingia hapa. Tunaangalia tu pole pole, hatuna mbio.
Simpatie ajisomee, aacha kufungulia simu.
Mamu, unajua kusoma ama nisomee?
Mimi hata sijui kusoma, mimi ni shosho.
Ngoja nikusomee shosho. Eh, hapa hivi
Mimi najua kuchukua simu alo, hakuna kitu kingine najua.
hakuna kitu ingine.
Uko na touch,
Okay. Sawa.
Wewe ni tuheshimiane.
Hapa hivi tuko na mtu. Kuna mtu mmeongea na yeye hapa. Sikiza venye mmeongea na yeye, utatuambia ni nani. Sawa. Umemuuliza uko aje, akakwambia niko poa, unsaved number. Labda umeamka aje? Niko poa. Niko poa. Labda uniambie we umeamwaje, kwa sababu hawa watu naona hii mambo wanaipeleka mbio mbio. Ni nani?
Mwalimu.
Aya, labda wanaipeleka mbio mbio. Aya, akakuuliza we, ukamuuliza we unataka aje? But ni mwalimu uko unataka aje David? Mi nimesimama na wewe kwa kila jambo na hautashikwa.
Nimesimama na yeye ndio asishikwe alee watoto wake.
Umesikiza? Nimesimama na wewe kwa kila jambo na hautashikwa. Ndajaribu juu chini, umetolewa hapo ndani sababu ni wewe ni mtu tumejuana kwa muda mrefu na hauwezi shikwa nikiwa, kwa sababu umekuwa ukinisaidia sana kwa vyovyote vile.
Akinisaidia na
Hata sio kwa watoto.
So swali langu ni umesema haukuwa unajua. Mmesaidiana kwa muda mrefu kwa vyovyote vile kivipi?
Mimi nimesema anasaidia mtu akituma pesa tuseme.
Ndio nakuuliza hizi pesa mama alianza kutuma lini?
Hajakaa hajamaliza mwaka akituma.
Na sasa ndo swali langu ndo nauliza. Wewe wakati tulikuja kwa hiyo nyumba tukishika Sheila na huyu mwalimu ulikuwa unajua kila kitu.
Sheila kutoka atoka shule kwani alikuwa alipata Masai mimba iko na miezi ngapi?
Mama unaona kuambia ndio uongo inaingilia, wewe ni muongo.
Kwani unaijua Ni muongo kabisa.
Ah, wewe ni muongo. Wewe umesema mmeongea mwaka imeisha.
Anarudia
Nimesema mwaka Yes,
Aya, mwaka haijaisha. Na hii story sisi tumewapata like one week ago. Ndio nakuuliza, najaribu kuuliza. It means that before tukuje pale tumupate, huyu alikuwa anajua kila kitu.
Mtoto wa Sheila saa hii ako na miaka 2. Sheila saa hii ako na mimba ya miezi 3. Sheila feja aliniambia mtoto Ni wa huyu mwalimu ndio alianza kuniambia nitakupatia namba utumiangwe pesa. Kwa hiyo sikuwa na otherwise.
Ndio nakuuliza, hizi pesa amekutumia kwa muda upi sai?
Tuseme almost miezi 8.
Miezi 8. Haya, uko sawa? Umesikia mama? Ni miezi ngapi? Miezi 8.
Na mimba ni miezi 3.
Haya, mimba ni miezi 3. So swali langu liko hapa. Hii story imeanza one week ago, si ndio? So tukikuita ukikuja, tutoe hii wiki 3 za juu, hizi wiki moja ya juu, hizo miezi 8 za nyumba, wewe ulikuwa unajua mwalimu ako na Sheila, si ndio?
Nimesema na nimerudia tena. Nimesema fenye Sheila alikuja midterm, ndio alikuja akaniambia, mam, mimba yenye niko nayo ni ya mwalimu mwenye mtoto wa kwanza.
Bas, sasa tunakuuliza swali, tukuja hapo midterm sasa. Mama, nataka tukushike before nimalizie kusoma. Wewe ulisema vizuri, Sheila alitoka midterm kwako akienda shule, si ndio? Na ikakuwa hakufika shule, si ndio kweli?
Sasa mimi sijui kama alikuwa amefika shule.
Haya. Sasa wewe ulikuja pale ukamchapa ukamwambia mimi nimekuwa shule, juzi nimekutumia pesa ya rim paper, hiyo siku haya basi si alikuwa anaitisha. So wewe ulikuwa ushajua mwalimu akitoka midterm Sheila ako na mimba, si ndio?
Fenye alikuja sasa akaniambia, unajua sasa fenye alikuja midterm. Fenye si niliitwa shule.
Akakwambia ako na mimba.
Niliitwa shule. Niliitwa shule.
Uliitwa.
Juu Sheila hafiki shuleni. Kwa sababu amesha
Uliitwa na hukuenda.
Sikuwa napata simu na sikuwa nachukua simu.
Na wewe ulikuwa ulijuaje ulikuwa unaitwa shule kwa sababu Sheila hakuwa anaenda?
Nilipigiwa simu na wenye watu wa tuseme wa Samaria wema ndio walipigia simu.
Wakakwambia aje?
Wakaniambia kuna mtoto anapatikana huku akisurura surura na anaonekana kama mtoto ni wa shule. Ikabidi sasa mfanye mpata namba yangu.
Kwani alikuwa na uniform?
Huyu sasa huyu achana na yeye sasa.
Alisulala na uniform.
Nimeamini huyu ni muongo sasa.
Alisulala na uniform.
Mimi sinaongea yenye iko.
Alisulula na uniform.
Wewe umesema vizuri, umejua like 8 months ago. Sasa umeruka ukasema umejua wakitoka half term.
Achana na yeye.
Aya, na wakati sisi umekuja kwa hiyo case. Ulisema vizuri. Hata uliuliza Sheila aje?
Huyu mtoto alikuja akaniambia kuna namba itakuwa ikikutumia pesa mama, ya kulea mtoto wangu wa kwanza.
Mama, umesikia hii mama?
Utakuwa ukitumiwa pesa na lakini Sheila hakuniambia mimba kama ni ya mwalimu ama hakuniambia mimba ni ya nani.
Huyo. Simuite mwalimu, simuite mwalimu. Hata waende ndani wote.
Alikuja akaniambia utakuwa ukitumiwa pesa na hiyo namba. Lakini mtoto siku anajua kama ni wa ule mwalimu. Unashika?
Unajua ni wa nani?
Siku anajua ni wa nani.
Nani alikuwa anakutumia pesa?
Sasa venye alipata mimba ya pili ndio alikuja akaniambia bado nimepata mimba ya ule mwalimu tena.
Nani Mama wewe ni muongo. Mama Monica wewe ni muongo. Monica umesema vizuri, wakati Sheila ameshikwa ndo akakuita akakwambia bado mtoto ni wa mwalimu. Sasa hii unasema wakati alipata mimba akakuja akakwambia. So mama, tuamini gani? Sasa tukumaanisha hii simu imechaza uongo basi.
Tuamini hivi, hata wachana na mambo ya simu, ndio huyo sio mtu wa kufuata, ita mwalimu.
Ama kwa mtu yoyote mwenye anaocha. Mimi na contradict ama ni mama mwenyewe anacontradict. According to kwa mtu unaocha. Sababu mama sasa kumaanisha tukishika Sheila kwa hiyo nyumba, wewe ulikuwa unajua kila kitu. Si eti haukuwa unajua. Ulikuwa unajua na ukakuja ukapretend wewe hujui.
Siku najua kuna mimba.
Na wewe umesema vizuri, alikuwa wakati alipata mimba akakwambia hii namba ndio itakuwa itakutumia pesa mama.
Alikuja midterm.
Ai,
Penye alikuja midterm ndio alikuja akaniambia mam, kuna namba nitakuachia.
Aya, na wakati alitoka midterm ndo akaenda kwa huyo mwalimu. Si ni ukweli?
Umeshika? Penye alitoka penye alikuja midterm akaniambia mam, hii namba itakuwa ikikutumia pesa ya mtoto wangu wa kwanza.
Aya.
Itakuwa akimsaidia.
Na haya, sawa, uko sawa. Miezi 8 ikakujia wapi? Yenye umekuwa ukitumiwa pesa na mwalimu. Hapo nyuma si amesema ametumiwa pesa kwa miezi 8 zimepita.
Hata
Alianza kusema almost a year, akakuja akasema miezi ni 8.
Hakusema ni mwalimu. Alisema utakuwa ukitumiwa pesa. Lakini hakuniambia kama ni mwalimu.
Na sasa wewe si ni biashara. Sasa mtoto anaweza kuwa anajiuza utumiwe pesa.
Hakuna biashara
Kwa nini umuulizi ni ya nini?
Mimi hakuna biashara nafanya na mtoto.
Utamuuliza ni ya nini?
Haya, ni sawa, hapo tushatoka.
Yeye ndiye anauza mtoto.
Mwenye mama kama umeelewa hapo ni sawa. Mwenye ameelewa ni sawa. Mwenye hajaelewa aelewe venye ameelewa sasa.
Tumejua. Kenye kimechokotwa hapo.
Haya, hapa hivi ukamwambia, akakwambia haya tuendelee. Akakuuliza, so unataka tufanye aje kama hutaki nishikwe? Wewe ukamwambia mimi nataka nikuje nikutoe ndani, lakini nataka nikupee advice moja yenye usiruke, kwa sababu ukiruka mimi sitakusaidia tena. David akakuuliza ni advice gani unataka kunipea yenye nisiruke na isikuwe kitu ya kunifungisha kabisa, kwa sababu pia sikutrust, kwa sababu naona wewe ndo unashinda na hao watu wa kamera. Wewe ukamwambia mimi nataka tufanye kitu kimoja, Sheila ashakuwa mama na huyo ni bibi yako, na hilo hatuwezi toa hapo. Hata mimi nataka tufanye plani na wewe, huyu mwanamke mgongo hakufai.
Umesikiza? Mwana huyu mwanamke mkongo hakufai. Nataka uoe Sheila kwa sababu bado ni msichana mdogo, ama wewe upendi minji minji? Huyu akakwambia mamu, mimi napenda minji minji.
Gai.
Umesikiza? Mimi napenda minji minji. Akakuuliza swali, so ile deal yenye unataka kuniambia nifanye ni gani? Ukamwambia mi nilikuwa hapa na pesa kidogo, niko na kama 26,000, nataka nikutumie wewe na Sheila muweze kuhama muende mbali kabisa, na uzime simu zako zote ndo usikuje kupatikana penye uko, na in case ukishikwa usiseme ni mimi nilikwambia uhame. Tafuta nyumba mbali, hata saidi za Baringo huko, ama uende na Turkana kwenye hawakujui. Hii kazi ya mwalimu unaweza pata ingine, ama Mungu akisaidia ndaongea na mzee wangu tuwafungulie biashara.
Sheila amefika wakati wa kuolewa.
Ah, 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 ah. Hebu ongea vizuri.
Umesikiza? Ama tufanyaje? Tuwafungulie biashara.
Amefika wakati wa kuolewa.
Umenisikiza? Kumaanisha mam, kuna vitu zenye hawa wanaficha. Umenielewa? Tuendelee nayo, tuendelee nayo ama tuwafungulie biashara. Another thing amemuuliza aje, lakini nataka uniambie vizuri Teacher David, utacheat bibi yangu ama hautamcheat? Aya, David akasema mimi napenda mtoto wako. Akamuuliza swali lingine, uko ready kuacha huyu mgongo wako ama hapana? Mwanamke mrefu.
Ati unachukua ya nini?
Siuachane na hii
Unachukua ya nini?
Hii simu hata soma
Unachukua ya nini?
Utulie nisome.
Unachukua ya nini?
Sikiza tu.
Anachukua ya nini?
Wacha tu nisome.
Anachukua ya nini? Anachukua ya nini?
Si uache tu nisome hii simu.
Leta simu.
Hapana.
Niachilie simu yangu.
Unachukua ya nini?
Niachilie simu yangu.
Unachukua ya nini? Unachukua ya nini?
Kuachilia simu. Ah, ah.
Niachilie simu yangu.
Sasa unakatalia simu ya nini surely?
Huyu. Unachukua ya nini?
Sasa unakatalia, unachukua simu ya nini?
Hakuna simu mtasoma.
Amechukua.
Hakuna message mtasoma. Hiyo mmesoma imetosha.
Wewe ni mkora.
We mam, usijaribu kuniweka kofi.
We.
Nitakurusha huko kwa hiyo maji.
Urushe nani?
Wewe.
Urushe nani?
Unaona venye unatoshana?
Mkora wewe.
Unaona venye unatoshana?
Ah, ah.
Nitakurusha huko kwa maji.
Rudi hapa.
Wewe.
Hakuna pahali utanipeleka. Nimeshaolewa kwako na sitoki. Sitoki.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto wa mama yake. Sitoki.
So Monicah, umekuwa ukifanya hizi vitu ukijua tu kenye unafanya.
Sheila ameshafika wa kuolewa. Aolewe. Aolewe. Siwezi lea watoto wawili. Kwa nini yako amechukua Sheila?
So wewe ndio una advice.
yeye? Kwa nini wewe kumchukua?
Kwa nini utiwe ndio
Wewe ndio una advice.
Kwa nini kumchukua?
chukua ndio
Wewe ndio una Wewe ndio una advice.
Ungemchukua.
Ukule.
Ungemchukua jua ni shosho yake.
Eh, ndio ukule.
Ungemchukua wewe.
Umechukua ndio umkule.
Ungekuwa unamchukua ndio ungekuwa unakula hiyo pesa. Si mimi.
Mimi sitaki pesa.
Sasa ungemchukua basi.
Wewe.
Ungemle shosho ndio kurusha huko kwa hiyo maji. Hakuna pahali utanipeleka.
Au, urushe, nirushe, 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 nirushe.
Nitakurusha. Nitakurusha na hakuna pahali utanipeleka.
Huwezi mrusha nikiwa hapa.
Hakuna pahali utanipeleka.
Nirushe, nirushe.
Unaona wewe hakuna pahali utanipeleka.
Nirushe, nirushe.
Nimeshaolewa na mtoto wako hawezi kuoa.
Sikia na matusi.
Hawezi kuoa.
So, even ndio anakuongelesha.
Eh.
Sasa mtoto wake na kumuoa ikaingilia wapi?
Hawezi kuoa. Hawezi ananiambia niende wapi?
Ukatafute vichangarika na huko.
Sasa wewe Kila kitu tumekuwa tunafanya wewe unajua.
Nimeshapata wako kijangarika kwangu. Mtoto ameshafika wa kuoa. Aya, aolewe tu. Na sina otherwise. Na sina kitu kingine ya kusema.
Tupeleke polisi. Ni polisi case sasa.
Hata nikishikwa.
Tupeleke polisi.
Hata nikishikwa tushikwe mpaka Sheila.
Nakwambia tupeleke polisi.
Sisi wote.
Mshikwe nyinyi wote.
Eh.
Juu
Jua ndio umekuwa ukikulia. So unawaambia wahamie Baringo ama wapi ama Turkana Narok.
Si anasema ni mimi. Si wameshafika wako. Sasa nitamfanya watoto wawili siwezi lea.
Na mbona unaharibu ndoa ya huyu mkongo?
Kwa nini shosho Aolewa wakiwa wawili? Kwani wenye wanakuanga wameolewa mabibi wawili huwa hawaishi?
Si umesema aache mkongo, na hata tuchamalizia kusoma hii simu.
Kwani wenye wanaolewa wakiwa bibi wawili kwani huwa hawaishi?
Amechukua simu. Na wewe Wewe wako chiku wewe huyu mtoto wangu akileta wengine kwako.
Huwa hawaishi? Huwa hawaishi na kuuliza shosho. Wewe nakuuliza hata unajuaje kama bwanangu ako na wengine isipokuwa mwenye ni
utaanza kuruka. Na chio alikuwa nakataa ule mpango wa kando alikuwa anakuja kwako unakataa.
Najuaje kama ako na mwingine?
Na mbona ulikataa? Ulikuwa unaenda ulienda kumchapa.
Najuaje kama ako na mwingine? Sijui mpaka ni fight. Kwa nini hata sina fight?
Mbona ulienda kuchapana?
Hata ule mkongo angefight.
Mbona ulienda kuchapana? Ana fight.
Angefight na boma yake.
Mama huyu si wa kukaa na mtoto.
Sasa mimi nilifight kwangu.
Nachukua mtoto, nachukua Sheila, namchukua na huyo polisi, huyo mwingine
Fanya hivi.
Hata ukimchukua ndio sasa nitafurahia juu ataniondolea mzigo kwangu.
polisi. Utakula wapi? Na huyo atakuwa ndani.
Mimi bwanangu ananiweza. Bwanangu ananiweza.
Tuite mwalimu ako wapi?
Bwanangu ananiweza.
Hebu leta mwalimu.
Unaona mwalimu angalia amesimama huko. Angalia.
Mwite.
Amesimama huko.
Bwanangu ananiweza.
Wewe mwambie akuje.
Ameniona.
Simumwambie akuje. Sijui kama ametuona.
Eh?
Wewe mama, wewe ni mbaya sana.
Mimi si mbaya.
Hapana.
Naenda na fenye kunaenda.
Ah, mama hatukuamini wewe.
Kwa sababu mtu akipata nataka ni hata siwezi toroka.
Na usimama hapo unataka kutoroka uende wapi?
Siwezi enda pahali. Mtu akishapata mtoto watoto wawili ameshakuwa bibi, hakuna kitu ajui.
Awe mwalimu akuje.
Nini utamfunza yenye ajui?
Mwalimu ni ule.
Na anajua kila kitu. Hmm? Nini utamfunza yenye ajui?
Yaani mama wewe umekuwa ukifanya hizi vitu, si tunafuatilia vitu na kuja hapa kumbe unajua.
Mimi kwa sababu mtoto amesaza.
Wewe si ukuje, harakisha ukuje hapa.
Amesaa kuwa mama kama mimi.
Akuje.
Hakuna kitu ajui.
Si ni ule anakuja huyo.
Anaelewa kila kitu.
Akovyo mwalimu.
Si ni huyu mtu anakuja na koti fulani hapa.
Huyo hata akienda na mbele na akirudi na nyuma hajulikani vile anaenda pande gani.
Si ni huyu sasa. Anaenda na mbele akirudi na nyuma.
Sasa huyo ndio bwana ya Sheila.
Anaenda nyuma ama anaenda mbele, wewe jua anaenda.
Sasa huyo ndio bwana ya Sheila mwenye anaenda mbele na anaenda nyuma.
Huyu mwalimu ako na shida mingi hata yafaa asaidiwe tu. We ni aje?
Poa sana.
Hata hujachange nguo.
Umenipigia simu nikitaka kuoga. Nikoaje?
Na mbona huku change kama ulioga, umetoka kuoga?
Ndio nilikuwa nachemsha maji. Nioga, unajua na hii baridi hauwezi oga na maji baridi. Eh. Sasa sijaoga ukaniambia naitwa sijui nini. Si unajua kuna mambo inaendelea sasa sijataka kuchelewa. Muone mnaona vibaya, naweza rudi kwenye nilikuwa. Nilikuwa siku nzuri. Maana nimekuja mbio mbio.
So umekuja kujitetea?
Si kujitetea, nimekuja kujua ni nini hiyo haswa imekufanya unipigie simu na uniambie nikuje haraka haraka. Ujue ukiambiwa kuna emergency, huwezi uliza ni emergency nani. Juu hadi hujataka kunielezea. Sasa mimi nimekuja nijue emergency ni gani, nimefanya ni uniite masaa.